Kumekucha, kumekucha. I say the Golden Voice kaka Jambazi niko on air. Ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, ni siku nyingine tena, kumekucha huko mjini Instagram jamani. Nasema tena kumekucha. Kumekucha. Ni jukumu langu mimi The Golden Voice kuwaletea habari ambazo zipo on trending, zipo kedekede ambazo watu wamezishambulia kwa haraka sana. I say, huko mjini Instagram narudia tena kumekucha. Kuna bifu ambalo linazidi kuendelea la kwake msanii Bin Justin pamoja na K Light. K Light pamoja na Bin Justin. Hao watu wawili bwana wana bifu kubwa sana. Kama unavyojua hapa tushawahi kuwaletea story kuhusiana na hawa wawili tena ya kwake Bin Justin pamoja na K Light. Sasa siku ya leo tena wameibua huko, wameibua mapya. Wameibua mapya kiukweli, aisee ni noma sana. Aisee, nitakwenda kusomea maneno ambayo K Light ameyaposti kuhusiana na Bin Justin, na vile vile Bin Justin akajibu mashambulizi, na pia nitakwenda kusomea hapa taratibu ili mnielewe kwa makini. Nakwambia Instagram kumechafukwa. Sasa twende kazi. Mr. Putin, ya K Light anajiita Putin, amewaomba mashabiki zake, anataka kuachia remix namba 2 ya Kilemba, nyimbo yake ya Kilemba. Sasa amewaomba mashabiki zake kwamba wamtajie msanii yoyote ambaye labda anaweza kamfit kuimba naye remix namba 2 ya Kilemba. Sasa kuna shabiki fulani akamtaja Bin Justin, na unajua kwamba Bin Justin na K Light hazihivi kabisa. Sasa alichokuja kukijibu K Light I say ni noma sana. I say shabiki mwenyewe ameandika hivi, Bin Justin aje akufunike, akamalizana na vimoji vya kucheka cheka. K Light akaja kujibu hivi, ajui kuimba ataniharibia wimbo wangu. I say, anasema kwamba atamharibia wimbo wake. Sasa Bin Justin naye akaamua kujibu, akukaa kimya naye akaamua kujibu. Kama unavyojua battle ya hao wasanii wawili huaga inaendelea tu back to back. Sasa Bin Justin naye kumrazi, Bin Justin naye akaja kuandika hivi, kweli akili yako bado changa, sasa unaanzaje kujilinganisha na mimi? Unachonizidi ni kitambi tu. Call me Big Daddy. Sitamalizana neno la mwisho na kuishia hapo, akaendelea kivyovyote vile uniwezi Insta, YouTube, subscribers, likes na nikuonye. I say anamuonya, usinilinganishe siku nyingine na mtu kama wewe cause you are not my size, fake artist. I say anamuita fake artist. Okay. I say na K Light naye akuishia hapo, naye mwisho siku naye akaja kujibu mashambulizi. I said ni noma sana hii kitu. I say twende kazi. Kwanza hapa alianza na Mzee Chuga, jina ambalo alimbatiza mwenyewe, na kuzidi kuimba sana tu, sio wewe uko wenu mzima. Akamaliza na emoji za kucheka. Kitambi sio tusi wala sio ugonjwa, akaweka emoji kama mtu ambaye anaandika kitu fulani hivi. Kajifunze kuimba ndo uje tukae meza moja, akaandika hashtag K Light for life, hashtag Putin. Unajua kwamba Putin ndo jina ambalo anazidi kujiita siku hizi, ndo isha kwa hashtag nyingine yake. Tuendelee. Akuishia hapo naye akaendeleza huku mbele. Alianza na hashtag Putin na kimoji cha bastola, mchawi pekee anayeua kwa kutumia bastola, akaweka emoji za kucheka. Arizona Phoenix, December 21, hatuna jambo letu, akamalizia na emoji ya fire. Hashtag funga mwaka na K Light, akaweka emoji za malova lova, pamoja na bastola, akaandika hashtag K Light for life. Aise, ndo maneno mazito ambao wamerushiana vijembe kati ya Bin Justin pamoja na K Light. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili jambo? Kweli watu hao wataweza kukaa siku moja na wakapatana kweli? Inawezekana? Sina la ziada, ni mimi The Golden Voice. Ningekuomba follow page yetu ya Instagram kutoka Kajambazi TV. Mwandishi ni Lodge, na mimi ni The Golden Voice. Chao chao.